Vigeregere, mheshimiwa akiwa anafungua vigeregere wakibeba ndoo hapo.
Ahidi na ametekeleza na maji tunayaona. Maji oye! Nikisema maji mnasema mwamwa. Maji mikono juu wote. Asanteni sana. Lakini nikupongeze mkandarasi, umefanya kazi nzuri na kujitoa. Huo ni uzalendo mkubwa sana kwa nchi yako. Wananchi hawa wa Kijombo hawatasahau kazi yako, lakini wananchi hawa wa Kijombo hawatasahau kazi kubwa ya Daktari Samia Suluhu Hassan ya kupeleka maji bombani, maji ambayo yalikuwa hayajawahi kupelekwa. Amesema mwenyekiti wa chama kwamba tangia dunia iumbwe maji mlikuwa vitongoji vingine havijawahi kupata maji zaidi ya kutumia njia za asili. Nasema uongo?
Mama Samia kwa jitihada aliyoifanya kutuletea maji tunakunywa na watoto wetu tunawaogesha, wapo vizuri kiafya na wanaenda shuleni kusoma vizuri kwa sababu ya ajili ya maji. Tukirudi usiku, muda mwingine tunalimia mbali, kwa hiyo maji huwa yanakuwa mbali, mara visimani, mara mabomba ya kawaida haya. Mara ya kwanza maji yalikuwa yanakata. Kwa hiyo saizi haya maji tunapata kwa muda wote, iwe usiku tunaenda kuchota maji yapo kwa muda muafaka. Asante sana, tunaomba pongezi zote zifike kwa Mama Samia.
Kabisa tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutuletea fedha za kukamilisha mradi huu. Mradi huu unaenda kuondoa tatizo la upatikanaji wa maji katika vijiji vyote vinne vyenye takriban ya watu 3,000. Na mradi huu mpaka kukamilika kwake utagharimu shilingi bilioni 2.5.
Ulivyoanza huu mradi, ninashukuru Mungu umekamilika mpaka saizi. Tatizo la maji kijijini kwetu umeisha kabisa.
Changamoto kwa kweli wakubwa wangu, changamoto tulizokuwa tunazipata kupata maji zilikuwa ni nyingi mno, kwa sababu unaweza kutembea mtu masaa matatu bado unatafuta maji, mwelekeo ulikuwa mbali sana. Lakini kiasi kilichoanza kufika maji kutoka kanisa lilivyotuletea maji, mradi wa maji, ndio tukaanza kupata kidogo mabomba jirani jirani, lakini napo ilikuwa bado changamoto kubwa sana. Lakini kwa sasa mradi uliokuja mpya huu kwa kweli tunashukuru sana. Asante, tunasema asante, tunashindwa hongera, tunasema asante sana.